Ukisikia madawa ya kulevya, nini kinakujia akilini?
Madawa ya kulevya, yani mimi kwanza nikisikia tu nagundua ni kitu ambacho kinatoa utimamu, yani tayari kulevya, yani kikishakuwa kinalevya na mtu akishalewa, unajua anakuwa hajitambui, anatoka kwenye utimamu. Kwa hiyo nikishasikia tu madawa ya kulevya, yani najua haya ni madawa ambayo yanaondoa utimamu, mjomba. Kwa hiyo hapo hivi nakuja vitu vingi humo, kuna mipombe, mabangi humo. Vitu vingi watu wanavuta magundi, yani vilevi vingi vingi.
Gundi?
Ha.
Mjomba, gundi nalewesha?
Vitu vingi yani viko kwenye hilo kundi la madawa ya kulevya.
Ah, mjomba umenidanganya. Mimi sitaki.
Sasa siwezi sio maana hatupo kwa ajili ya kufundisha, ila kuna vitu ni vingi.
Gundi.
Kuna vitu vingi vijana wanavuta, sijui mapetroli, yani watu wanavuta vitu vingi ambavyo vinaleta.
Sasa mbona mimi huwa napenda harufu ya sheli?
Ndio maana kuna muda unakuja na vibe. Naona nini? So mjomba, nikisikia mimi kuhusu madawa ya kulevya naelewa vitu hivyo kwamba ni vitu au vileo ambavyo vinamfanya mtu anakuwa hayuko kwenye utimamu wake.
Sawa sawa.
Yes, yeah.
Sasa bwana, mjomba, kama unavyojua leo ni siku ya maadhimisho ya kitaifa ya kupiga vita madawa ya kulevya duniani.
Hii siku tuipigie makofi. Perfect.
Na rais wetu mpendwa kabisa, mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan yuko pale Arusha.
Yes. Leo hii.
Leo hii, yani Jumapili hii, yuko pale Arusha katika maadhimisho haya ya kitaifa kabisa ya kupiga vita vikali, yani sio vita tu, vita vikali madawa, utumiaji wa madawa ya kulevya.
Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Unajua, ushe kumwona mtu aliyevuta madawa ya kulevya? Ushe kukutana naye?
Yeah. Mimi nilikuwa nasikiaga, ila nilivyokuja huku Dar ndo nimeshuhudia kwa
Kwa hiyo Mbeya hamna watu wanaotumia.
wapo, ila sasa yani Mbeya, unajua Mbeya kukutana nao yani maeneo fulani huko Soweto nini, hawafikiagi ile hatua. Nafikiri ile ni daraja la kwanza Mbeya. Yani wenyewe hadi mimi mwenyewe nimekuja kuona.
Kwa hiyo kuna madawa ya kulevya daraja 1, madawa ya kulevya waathirika daraja 1, waathirika daraja 2, waathirika daraja 3.
Sasa ndio zile kuna ngazi. Yeah. Yes. Yeah, kwa elimu yangu kwamba kuna wale ambao ndo wanaanza, alafu kuna hii klasi B ambayo wanatumia wanajiona yani wanayaweza, alafu kuna wale ambao sasa hawayawezi, yanawa control hao.
Kwa yani kama kuna kijijini, kuna kijijini est.
Ehe, sasa ehe, yani ndani ndani na ndani zaidi. Unanielewa? Kwa hiyo sasa kuna hao watu ambao ndo wameanza, kuna hao wanaojifunza, kuna ambao walishaanza, kuna ambao wanatumia, alafu kuna ambao hawawezi kuishi bila kutumia.
Ndio vile wanajidunga.
Unanielewa? Wanakuwa ma chronic, au washakuwa masugu, wanajidunga masindano kichwani. Sasa hao wenyewe wanatumia hayo, yani ndio nimekuja kuwaona huko da.
Na wewe mjomba, labda kwa experience yako unahisi ni kwa nini madawa ya kulevya yanauzwa, yani ni yanauzwa bei ghali sana? Sikia mtu kaka, unapewa mzigo utapewa milioni 40, 50, kwa nini inakuwa hivi yani?
Sasa ukisema kwenye sina experience, sema kwa ninavyosikia.
Yani huwa ni mtego tu mjomba, ni mtego nilitaka nikunase mjomba.
Mtego mjomba, unataka uninasi. Sasa mjomba huwezi kunipata. So mimi ni kwa namna ambavyo unajua wanasema. Kwanza mimi huwa siyapendi, yameharibu vijana, future ya vijana wengi sana.
Vijana wengi, yes, very true.
Yaani madawa hayana sehemu nzuri. Madawa mazuri ni haya labda tunaokunywa hospitali yanayoponya kama Panado. Hizo ndo dawa nzuri ambazo unaweza nikakaa kuzizungumzia, lakini yakishaongezewa neno ya kulevya huko mbele yameharibu sana maisha, yamedestroy maisha ya watu wengi sana. Watu wengi sana wamepoteza direction ya maisha kwa ajili ya hayo madawa. Kwa nafikiri hata yanavyouzwa bei, labda hisa kutokana na upatikanaji wake, sijajua nini kinafanya yauzwe bei, lakini madhara yanayopatikana nafikiri ni makubwa kuliko hata hiyo bei tunayosema yanauzwa bei.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wakati yuko pale Arusha leo katika hotuba yake amesisitiza kwamba njia kubwa, anaamini kwamba njia kubwa ya kuleta haya madawa ni kupitia bandari. Na sasa muda huu akawa anasema kwamba sasa hivi watafunga vifaa ambavyo vitaweza kudhibiti uingiaji wa madawa ya kulevya. Lakini pia kufunga vifaa peke yake haitoshi.
Yeah.
Lazima tuwe na watumishi ambao ni wazalendo, watumishi ambao hawataweza kupokea rushwa kwenye haya makontena ili wayapakue, wachukue haya madawa ya kulevya wasambaze kwa jamii.
Yes. Yeah. Yes. Jamii.
Lazima tuwe na watumishi ambao watajitoa, watachukulia kama hawa watoto wanaoharibika ndo watoto wao wa kuwazaa.
Yes.
Unaelewa?
Very sure.
Tukiwa na watumishi wa hivyo, hii itasaidia kupunguza nini? Uingiaji wa madawa ya kulevya nchini kwetu kupitia bandari yoyote ile, iwe ya Dar es Salaam, iwe ya Zanzibar, itapunguza, na kwa namna hiyo taifa litaweza kushughulika na hawa ambao tayari tunao. Tukimalizana nao hawa, sasa tuwe tuna nafasi kubwa ambayo tuna nafasi kubwa ya kuendelea kuendeleza jamii ambayo haina watumiaji wa madawa ya kulevya.
Na hilo linawezekana, ndio maana kuna sober house. Tunaona kuna watu kibao. Kwa mfano leo kuna mtu alipita pale akawa anajaribu kueleza historia yake, namna ambavyo madawa yaliathiri maisha yake, yalimfanya akafukuzwa jeshi, akawa akienda kazini, nyumba yao, yani nyumbani kwao walimchukua wakamfungia ndani muda mrefu akiamini ataacha, lakini haikumsaidia mpaka akaenda sober house huko. Amefundishwa, akakubali kubadilika, ameacha sasa hivi na yeye amefungua hicho kituo, anasaidia watu zaidi ya 50 ili waweze kutoka kwenye hili janga. Kwa sababu unajua mtu anavyotumia, anavyoanza, mzazi unaweza kujua mwanao yuko stable tu, yuko vizuri, lakini watu wanatumia hivi vitu na vipo kwenye jamii.
Sawa.
Kwa hiyo leo unaweza ukachukua rushwa ya milioni 500 ukaamini ni kwa ajili ya familia yako, alafu kumbe kwa wewe kuwa na pesa unampa mtoto wako pesa nyingi, yeye anaenda kununua kile kile ulichokipokea rushwa kiingie huko. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa unakuta mwanao kaharibikiwa.
Sawa sawa. Mtazamaji, sisi tusio waongeaji sana, twende tukamsikilize Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akitoa hotuba yake pale Arusha kuhusiana na swala zima la madawa ya kulevya.
Ni matumaini yangu kuwa maboresho yanayoendelea kufanywa kwenye bandari zetu yatajumuisha ufungaji wa mitambo ya kisasa itakayosaidia kubaini shehena zinazopitishwa zikiwa na dawa za kulevya ndani yake. Hata hivyo, kuwa na mitambo ni jambo moja, lakini kuwa na watendaji wenye uadilifu ni jambo la pili. Tukiwa na mitambo bila watendaji wenye uadilifu, hatutapata matokeo tunayoyatarajia. Tunahitaji watumishi wenye uzalendo wanaoweka mbele maslahi ya taifa. Na nadhani watumishi wananitizama hapa, lakini sio tu nyinyi, lakini wa vitengo vyote vinavyoshirikiana nanyi, kwa mkemia mkuu, watumishi wa bandari, watumishi wa TMDA, wote lazima tuwe na uzalendo na tuweke maslahi ya taifa mbele, ndipo tutakaposhinda.
Kama ulivyomsikia,
Yeah.
ameongea yani amevaa nafasi ya mama.
Kwa uchungu kama mama. Yeah. Yes. Na sio tu yani lisionekane tu ni jambo ambalo limemuumiza rais wetu, lakini naamini kuna familia nyingi sana ambazo zimeingia hasara kubwa. Umemsomesha mtoto, umemgharamia. Hakuna mtu anamzaa mtoto wake anategemea aje kuharibikiwa. Unajua kuna ile ya kwamba tu maisha ya duniani labda, lakini kuharibikiwa kwa madawa, hiki ni kitu ambacho kinaingizwa na watu na watu wana make money through it. Kiingereza hicho sijui umenipata.
Mjomba, nimekuelewa.
Yeah, kwa hiyo unapoingiza pesa, pesa zingine zinageuka laana. Inaweza isikupate sasa hivi ukauza sawa, ukauzia watoto wa watu, lakini kumbuka kuna wazazi wa hao watoto walioathirika na madawa yako wanalia yale machozi. Kuna malipo mengine sio hadi tufe. Kuna vingine utavishuhudia hapa hapa. Na wewe watoto wako watakuja kuharibikiwa hivyo hivyo, kwa sababu huwezi ukawa unatumia pesa za uovu kujenga kizazi kizuri. Hiyo haiwezekani. Kwa hiyo tuungane na hizi jitihada za Mheshimiwa Rais kwenda kupinga vikali, na sisi kama vijana pia tusiwe na lesi. Yaani vitu vya kutupa raha ni vingi. Hayo madawa unayosema sijui hadi ukivuta madawa ndo unajisikia vizuri.
Kwa kweli starehe ziko nyingi.
Hivi umewahi kujaribu wewe hata maini nusu ujipikie na wali? Hivi kuna vitu vingine tu ni vya kuenjoy mwenyewe, kujitengenezea furaha yako. Usitumie madawa. Kuna vyakula, kuna tujuisi unajitengenezea.
Ushakula makange ya kuku we mjomba?
Makonga, vyote hivyo ni vitu vitamu. Umepata kajuisi fulani ka passion ka baridi, ujipatie na mandazi hata manne.
Eti
Kula hivyo vitu. Mbona vyakula vipo vitamu? Hiyo steam gani mnayoitafuta nyinyi? Tuache vijana. Kama vijana tuna taifa linatutegemea, tunatakiwa tutengeneze kesho iliyo bora. Tukiwa na watu ambao wengi wameathirika na madawa, nguvu kazi inapotea.
basi mjomba, unaongea kwa hisia, mwishoni utalia.
Ni uchungu mjomba. Sisi ni akina baba wa baadaye, alafu tuna wajomba. Kwa hiyo hili jambo inabidi tulikemee. Wazazi, watu ambao mko ngazi za juu, jeshi la polisi.
Hebu washauri kwa Kinyakyusa mjomba.
Sasa sio tu watu wa Mbeya, hili inabidi liende Kiswahili kilichonyoka. Wa Mbeya nitawafokea, nitawatumia voice note kwenye group la. Kwa hiyo jamani, tuungane na rais wetu kwenda kupinga, Kuendelea kupiga vita popote unapoona. Ukiona tu mtu anafanya hiyo biashara, toa ripoti ya.
Ripoti. Na wazazi ambao una mtoto nyumbani tayari ameshaathirika na madawa ya kulevya, kubali mtoto wako kupelekwa sober house, kule kuna msaada.
Yes.
Wewe ukimfuga nyumbani haisaidii.
Na muda mwingine wanafikia merogo, unampeleka kwa mganga. Jamani, ukiona mtoto saa zingine ni madawa, unakuta ni bangi, unasema wamemchezea, hawajamchezea jamani, ni bangi hiyo, inatakiwa apelekwe sober house. Watu wanatibiwa na wamepona, wamekuwa clean kabisa. Kwa hiyo kupona inawezekana. Hili ni jukumu langu mimi na wewe mzazi.
Sawa sawa. Mjomba ni mama na mjomba ameshaongea.
Okay. Yes.